Tofautisha wito, kibali na majira na nyakati. Amen.
Amen.
Yeremia anaitwa kama nabii, haitwi kuja kushindana na maadui. Mungu anamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa kimataifa. Yeremia anasema watashindana na mimi, lakini hawatanishinda. Sio mpango wa Mungu. Mungu hakuiti kwenda kushindana. Mungu anakuita kwenda kuwa nabii. Amen. Hebu tumoja kwanza sauti, sema sijaitwa mashindano. Sijaitwa mashindano. Mwambie tena yako nyamaza. Nyamaza. Kuna kitu Mungu anaongea. Sasa keti pale kwa mwadiki. Nakupa mama yako. Kaka na mama na bonyeza. Haleluya. Eke mtu aniangalie. Sema nimeitwa kuwa nabii. Nimeitwa kuwa nabii. Ila mimi nashindana. Ila mimi nashindana. Vunja roho inayokuja kushika nafasi ya kile kilichoko ndani ya kichwa chako. Haleluya. Amen. Leo nitakupa kitu fulani ambacho kitaondoa vita.
Amen.
Nimekuita kuwa nani? Nabii. Yaani wewe ni nani? Alafu unapoitwa unasema watashindana na mimi lakini hawatanishinda. Bwana hajakuita kwenda kushindana nao. Bwana amekuita kuwa nani? Nabii. Amen. Eka mteke mkono sema Bwana ndani ya wito wangu.
Bwana ndani ya wito wangu.
Bila shaka.
Bila shaka.
Hujaniitia vita.
Hujaniitia vita.
Sema hivyo maneno. Ndani ya maisha yangu.
Ndani ya maisha yangu. Hujaniitia vita.
Nimekuitia kuwa nani?
Nabii.
Nabii. Alafu Yeremia anasema kwa kuwa umeshaniita sasa watashindana. Na vunja roho ya kushindana kama nitazame. Piga kelele na vunja roho.
Navunja roho Isiyoshinda.
isiyoshinda. Kwani usitamke kwa nguvu?
Navunja roho isiyoshinda.
Sema navunja ubishi.
Navunja ubishi.
Navunja mashindano.
Navunja mashindano.
Mimi ni nabii.
Mimi ni nabii.
Mimi ni nani? Hiyo unaoshindana nayo hiyo achana. Mimi sijaitwa huko. Bwana anasema nimekuchagua kuwa nabii. Lakini kiburi chako bado kinaongea ukiwa ndani ya wito wa nani? Wa Bwana. Sauti ya Mungu iliyoko ndani ni wewe umtambulishe Mungu, sio ujitambulishe wewe. Sawa mwanangu? Yaani kuna kitu Mungu anatia ndani yako. Hicho kitu kinaitwa nabii wa mataifa. Akiwepo Yesu ndani, usiseme nitashindana, maana utapigwa wewe. Na nikiwa naomba maombi haya, huwezi kusikia nikisema huu mstari. Mimi siutumia huu mstari. Kwa nini? Nashindanaga mimi, sio Bwana ananipigania. Na ili Bwana akupiganie, toa ile ya kwako kujishindia, mpe Bwana akushindie.
Amen.
Akiwepo Yesu Nesi ndani yako, usiseme watashindana na mimi, hujiwezi. Mpe Bwana ashindane, nanyi mtanyamaza kimya, alafu Bwana atawapigania. Kwa hiyo upiganiwe, usivunjike moyo kwa bidii ulio nayo, kwa sababu haushindani nao, unashindaniwa.
Amina.
Kwa ili Yeremia ashinde, lazima ujue ninamtafuta Bwana kwa sababu ananishindia. Lakini Bwana amsiki. Yeremia ana adabu. Maana yeye anaambiwa umechaguliwa kuwa nabii, bado anaonyesha kibabe mbele ya Bwana. Hakuna aliyeshindana na Bwana akashinda. Ili ushinde, mpe Bwana nafasi. Kila jaribu unaloshindana haushindani wewe, yuko anayekushindia. Twende Yeremia mlango wa kwanza. Yeremia mlango wa kwanza. Mtu mmoja apone katika jina la Yesu. Biblia inasema kwenye mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, mtu mmoja aseme naitwa mimi.
Naitwa mimi.
Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Neema.
Nini? Wewe unaitwa nani? Wewe ni Yeremia. Wewe unaitwa nani?
Nasemaje mama? Kuna watu wako wengi. Katika wale wengi kuna mtu anaitwa hapo katikati, anatakiwa asikie hilo jina Yere, hata kama ni mfupi hivyo, hata kama Samuel hajitambui, sauti inayomwita Samuel Eli haielewi, sawa. Lakini Samuel anasikia, ila kwa sababu anapupa, hajitambui, hana utulivu, ye kila sauti anajua mchungaji ananiita, mchungaji ananiita. Kuna sauti sio ya mchungaji, kuna ya kwako binafsi. Haleluya! Yaani Mungu unayemwomba sio lazima aseme na mchungaji. Kuna saa Mungu ana haja nawe, na sauti ya Mungu haiji kwa mtu asiye na utii, kwa mtu asiye na utulivu. Yaani Mungu anatulia. Biblia inasema Roho wa Bwana akatulia juu ya maji. Maanake Mungu anatafuta mahali penye utulivu. Watoto watulie, hii kazi ni nzito. Haleluya. Roho wa Bwana hakai mahali penye fujo. Amen. Hakai mahali ambapo pana kelele, yaani moyo wenye kelele Mungu hawekezi. Mungu anatafuta moyo unaosikia. Yaani Mungu anajibu kwa mtu wanaoelewana. Yaani kama wewe unaelewana na Mungu au Mungu anataka kuwekeza ndani yako, Mungu hataita kwa sauti, anaongea na Samueli tu, anaongea tu. Yaani mimi naye tafuta Bwana, Bwana hataongea na kanisa nzima, Bwana ataongea na mtu mmoja tu. Nimesemaje? Mtu huyo, sio kanisa zima. Yaani Mungu hawezi kuruhusu Roho Mtakatifu atokee nje aanze kutumia mwili. Ukiona unatumia mwili ili ujulikane wewe unakutumia Bwana, unakaribia kuharibu. Kwa hiyo usiharibu, sikiza sauti, sikiza ile sauti. Ikikuita ile sauti, hawasikii wawili, anasikia mmoja tu. Cha kwanza, Mungu hatii karama yake kwa mtu atakayemdhalilisha kesho. Mungu anatia karama zake au vipawa vyake kwa mtu atakayekuwa ushuhuda kesho. Mbili, hawezi kukutangaza, kukutaja kwa jina lake ikiwa kesho utamnukisha, utamchafua. Ukibisha, kamtafute Sauli. Sauli Mungu anampenda kwa majira fulani, lakini wakati huo huo anamwandaa Daudi. Sauli anapendwa na Mungu, lakini anavyopendwa kwa saa hiyo hiyo Sauli anatengenezewa mfalme mwingine badala yake, kukiwa na amani. Sauli anatamani kutawala milele, lakini Bwana aliyemuita anampa muda. Daudi anaandaliwa, yaani kuna mfalme anawekwa mahali akae wakati Daudi anakuwa. Hiyo ni mzuri. Msaidie mtoto akae kwa kule. Daudi hajakuwa. Halo, halo. Sauli anafanya nini? Anatawala, anamwandalia Daudi njia. Lakini Daudi atakapokuja kutawala, Mungu alimwandaa kuanzia tumboni kwa nani? Kwa mama yake, kwamba Sauli wewe tawala, wakati anasubiri kukua. Usifurahi pale ambapo unaanza kuishi katika maisha ya ufalme, kaa ukijua ni kwa muda, maana Daudi anakuja. Bwana asifiwe. Ukimwona Sauli mahali yupo na Daudi yupo. Ukimwona Samsoni mahali yupo, ukijua na Delila wake yupo. Ukimwona Farao amekaa mahali na Musa anakuja huko nyuma, haijalishi amekaa miaka mingapi, haijalishi ametawala miaka mingapi, utashangaa wakati Musa anatokea alikuwa anakula chakula kwa Farao. Bwana asifiwe.
Mmoja aseme nakataa leo. Anayesubiri nizime ili ainuke. Ukimwona Farao baba, kuna mtu anaitwa Musa, anapeleka chakula kwa nani? Kwa Farao. Na anayemtunza ni Farao, anayelipa ada ni Farao, lakini Farao hajui anatengeneza mwiba wa baadaye. Ukifaulu kujua sauti inayomuita Yeremia, utagundua watu wako wengi, lakini Mungu ana haja na nani? Na Yeremia. Na anamwambia njoo nikwambie, njoo, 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 njoo nikunong'oneze na kuchagua uwe rais wa Tanzania. Hauruhusiwi kusema nimetokea kirani. Usianze kusema nilishaliwa. Usianze kusema mchungaji, tabia za nyuma watu wananijua. Nikisema mimi rais nitawachekesha walionuna. Hiyo haitakiwi. Subiri hilo agizo la wakati huo. Mungu anapotoa agizo amesha kutengeneza. Sikiliza. Wakati Mungu anakutambulisha ameshakuandaa. Na alipokuandaa ameshaandaa mpaka watakao kupokea. Hakutengeneza ukamwaibisha, anakutengeneza ukamuinue. Ungepiga makofi kama unanielewa sauti yako. Kuna kitu hapo. Sikiliza. Usishike hicho kitu kama vile wewe ni mwamba. Hicho ulicho nacho kuna mtu unamsubiri aje. Haleluya. Hebu nisikilize. Hebu sema hicho nilicho nacho. Kuna mtu unamsubiri. Ni cha kwake. Usitishe wala usiishi kama vile Mungu anakutumia wewe tu. Hicho ulicho nacho kinasubiri Daudi aje. Yaani usikae hivyo ukajua ni Mungu anakutumia. Hicho ulicho nacho unakichezea tu, lakini sio chako. Daudi akija una kazi. Na hata ninaposimama mbele za Bwana hautanikosesha kwa ajili ya shida zako au kwa ajili ya uwepo wako. Siko hapa kwa ajili ya mshirika, ila mshirika yupo kwa ajili ya Bwana, sio Bwana kwa ajili ya mshirika. Yaani wewe ndio unamtafuta Bwana, yaani wewe ndio una haja na Bwana, yaani wewe ndio una kiu na Bwana. Unapoketi, unapokaa, oh Bwana unitumie kama upendavyo, unifanye kama chombo kipya kikali chenye meno, kwa sababu hicho chombo si cha kwake. Mchungaji, yaani hatuko hapa kwa ajili ya watu, bali watu wako kwa ajili ya huyo Mungu.
Amen.
Yaani mimi bila mimi Yesu yupo.
Amina.
Yaani hata nikifa leo Yesu si anatajwa. Kwa hiyo mimi ndio na shida na nani? Na Yesu. Sio, yaani Yesu hana kazi na mimi. Yesu anasubiri nitoe hoja yenyewe.